Mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamadi Bakari amewataka waumini ya dini ya Kiislamu kuendelea kuwekeza kwa kizazi chao katika kuwahifadhisha kitabu cha Qur'ani ili kupata mwongozo wakiwa katika umri mdogo na katika maisha yao kwa ujumla. Mwakilishi ameyasema hayo mara baada ya kumalizika mashindano ya Qur'an yaliyofanyika huko Wawi Mgogoni kisiwani Pemba. Amesema ni vyema wazazi kuweka usawa katika kusoma masomo ya kidunia na masomo ya dini ili kupata kizazi bora cha baadaye.
Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu katika jamii, wafanya biashara, wazee, tuwekeze kwa vijana wetu na tuwekeze katika elimu. Na elimu, tukizungumza elimu tunazungumza elimu zote mbili, elimu ya dunia na elimu ya akhera, kwa maana tunakusudia Qur'an. Hatuwezi kupuuza suala la elimu ya dunia, secular education, kwa maana tunahitaji wataalamu mbalimbali katika jamii zetu. Bila kuwekeza kwenye elimu ya upande huu pia itakuwa bado hatutendei wema au hatuitendei wema nchi yetu, hatuitendei wema jamii yetu. Lakini kwa leo tuwekeze zaidi pia kwenye suala la Qur'an. Tusiwe tunafadhili zaidi kwenye mambo mengine tukaacha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatuhitaji, lakini tutengeneze mazingira ya kubalance, lakini zaidi tuegemee hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu katika kukiokoa.
Katika hatua nyingine, mwakilishi amewaasa wanafunzi kuwa na nidhamu pamoja na kusikiliza mafundisho mema kutoka kwa viongozi wao ili kujikuza katika malezi bora.
Ndugu wanafunzi, ili uweze kufika mbali zaidi ni lazima uwe na maadili mema, ni lazima uwe na nidhamu. Na nidhamu inaanzia nyumbani kwa mzazi wako, mama, baba, kaka, dada na waliokuzidi wote. Inaanzia mule ndani. Ni lazima tujitahidi kuwa na nidhamu, kuwasikiliza na kuwafuata wazee wetu kwa mambo mbalimbali ambayo wanatufundisha. Lakini nidhamu hiyo ni lazima ihamie kwenye madrasa zetu, ihamie kwenye mashule yetu ambayo tunajifunza. Bila ya kuwa na nidhamu, bila ya kuwa na maadili mema, hiyo elimu ambayo unaitarajia kuipata huwezi kuipata. Na wote waliokuwa wako nje ya maadili, ambao hawana nidhamu, hawakuweza kufanikiwa, na naamini hawatoweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni waombe sana nyinyi wanafunzi, na niwatake sana kwamba muendelee kuwa na maadili mema, muendelee kuwa na nidhamu kwa walimu wetu, muendelee kuwa na nidhamu kwa wazazi wetu na kwa jamii iliyotuzunguka.
Kwa upande wake, imamu wa Masjidi Riyadhu Salihina iliyopo Mgogoni Pemba, Abdallah Muhammad amesema bado wazazi na walezi hawaipi heshima Qur'an, kama inavyotakikana pamoja na kuifanyia kazi, hivyo kuiomba jamii ya Kiislamu kuithaminisha ili kupata radhi kutoka kwa Allah.
Kuna kuhama al-imtithali bima amara Allahu bihi, kuifanyia kazi, kuna kuhukumu na kuifanyia kazi katika yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu katika ile Qur'an, ambayo haya hayahitaji dola Sheikh Juma, haya ni mtu mmoja mmoja mwenyewe. Tumeihama katika haya, lakini hapa tumegawika. Hapa tuko zile aya ambazo zina manufaa na sisi tunazifanyia kazi, zile ambazo kidogo tunahisi zina ukaraha ukaraha tunazichupa, yale ambayo tunahisi kwamba kwetu sisi yana manufaa tuwepesi kuyafanyia kazi, lakini yale kidogo yana uzito uzito tunavyoona sisi tunayakimbia. Hii ni kuihama Qur'an. Tukiamua kufanya kazi Qur'an, tuifanye kazi Qur'an. Lakini kuhama kwengine, adawa shifaa lima maradhi fi jasadi wal qalbi, kutafuta tiba kwa kutumia Qur'an. Tumehama waumini, tumehama kutafuta tiba kwa kutumia Qur'an. Wakati Mwenyezi Mungu asema kwamba tumeifanya hii Qur'an kwa nini? Shifaa lima fi sudur, ndio ni tiba. Lakini waumini sisi leo tuamini maji. Akaja shekhe hapa akasema maji haya bwana nimeyasomea, hujui kama kasomea wala hajasomea, hujui. Kwa nini husomei wewe mwenyewe?
Aidha, amewaasa wazee kuunga mkono walimu katika kuhakikisha watoto wanaendeleza juhudi za kuwahifadhisha Qur'an ili kupata kizazi kitakachokihifadhi kitabu cha Allah.
Langu kwa wazee sasa, tuwaunge mkono hawa watu. Tunasema wanafunzi wetu hawahifadhi, wanafunzi wetu hawana jitihada, walimu hawajitahidi. Kumbe na sisi wazee hatuwaungi mkono hawa. Na imani kubwa hawa wanafunzi waliohifadhi leo hawa, mwakani hatunao hawa, kwa sababu wengine wako form 1 hawa, wengine form 2, wengine 7, wakaingia form 3, form 4, mzee kwa mtoa mtoto. Kwa hiyo jitihada ya Sheikh Juma na Sheikh Rehani ya kuwahifadhisha juzuu 5 zote ni ajwar, atafute tena hifdhi nyaa ajiangazie tena mwanzo. Ina maana madrasa hazipei.
Katika mashindano hayo ya kuhifadhi Qur'ani aliyowashirikisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali katika jimbo la Wawi, ambapo mwakilishi Bakari Hamad Bakari alipata kuchangia michango mbalimbali, lengo ikiwa ni kuongeza hamasa kwa watoto waliohifadhi kitabu cha Qur'an.
Utakubaliana nami kwamba mwanafunzi huyu anahitaji zawadi pia kubwa zaidi kuliko wenzake, na mimi nitampatia shilingi 100,000.
Takbir.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.